Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: لو أنكم كنتم تتوكلون على الله لرزقكم كما يرزق الطير ألا ترون أنه تروح خماصا وتغدو بطانا، أو كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ni wajibu wetu katika kila lahadha turegeshe shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo kwamba anatupa kila lahadha inapoingia, kila siku inapoingia, kila wiki inapoingia na kila mwezi unapoingia. Letu la zaidi tukiwa kama Waislamu bilkhusus, ni lazima tuweke katika akili zetu jambo la kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala jami'i na'maihi, alhamdulillahi ala jami'i mahamidihi, ili tuweze kuzidishiwa zile neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kama alivyotuahidi kwamba mkishukuru kwa zile ambazo kwamba nimewapa basi nitakuwa ni mwenye kuwazidishia. Ndugu wapenzi wa Islam, tukiwa katika ulimwengu ambao kila mwanadamu huenda mbio kwa upande wake kwa ajili ya kutafuta luqmatul aish, kwa ajili ya kutafuta ala alaqali ma yasuddu ramaqa, kutafuta tonge ambalo kwamba kwa uchache kama hakupata ziada, lakini awe atapata kitu ambacho kwamba kitaweza kusimamisha mti wake wa mgongo. Na kila siku zikisonga tunaona kwamba mambo yanakwenda mrama, maisha yanazidi kuwa magumu, bidhaa zinazidi kupanda. Kila asubuhi tukiamka twasikia mafuta yamepamp yameenda juu. Kila asubuhi tukiamka twasikia unga umekwenda double, wa hakadha. Kwa hiyo hizi ni ahwali ambazo kwamba mwanadamu anaziona kila siku, na ni hali ambazo ukiwa kama mwanadamu, hali hizi ni hali za kumtia mwanadamu, hasa mwananchi wa kawaida, zinamtia dukuduku katika moyo wake. Lakini tukienda mbele, tukirudi na nyuma, tukiwa sisi kama Waislamu, suluhisho la matatizo yote dini yetu imetuwekea.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitabu ambacho kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Upande mwingine Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'ani isipokuwa tumekileta yote kwa jumla, na haswa namna gani ambavyo mwanadamu ama Muislamu ataweza kuyasahilisha maisha yake, ataweza kukaa katika ulimwengu, mafuta ya pande awe hana habari, unga upande uwe huna habari, dunia iinuke juu ije kichwa chini miguu juu uwe huna habari. Lakini pale utakaposhika mafunzo na maelekezo na njia ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi kama Waislamu ambao tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika maneno yake yote wametueleza mengi sana ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kusahilikiwa au sababu ya kupata usahali katika maisha yetu. Mafuta ya pande yashuke, unga upande ushuke, sukari bakie pale pale ipande ishuke, maadamu sisi tutashikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza, basi sisi hatutopata tabu katika maisha yetu. Wametueleza sana asbab ambazo kwamba lao tutashikamana nazo basi itakuwa riziki yetu inaingia kwa usahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tuweza kufungamana na dini yetu na kushikamana na mafunzo ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kuyashika kwa magego maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ili tuweze kupata yote ambayo kwamba tumeahidiwa kwamba tutakaposhikamana na hizo tutayapata, na bilkhusus jambo la riziki. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakitueleza kuhusu asbabu za riziki, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba ukitaka riziki yako iwe nyepesi, ukitaka riziki yako iwe sahali, ukitaka unga upande hali ya kuwa wewe uko kawaida, ukipanda ukishuka wewe uko katika hali ya kawaida, tawakkal ala Allah, muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala ni moja kati ya asbabu nyingi ambazo kwamba ni sababu kubwa ya kukupa wewe riziki ukiwa Muislamu bil khusus na ukiwa kama mwanadamu bishakli am, ambapo jambo la tawakkul hakuna anayelijua isipokuwa ambaye ni Muislamu aliyeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala atuambia, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule ambaye kwamba ataelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye atatoa tawakkuli yake, mategemeo yake, maelekeo yake kwa 100% yawe yeye ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote hayo yawe ameyaweka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ahadi yake anayoitoa ni kwamba fahuwa hasbuh, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumtosheleza mja kama huyo. Ukiwa wewe umepata mtu ambaye kwamba atakutosheleza, bwana wewe usiwe na shida wala usiwe na dukuduku wala usiwe na hofu, wacha mafuta yapande, wacha unga upande, wacha maisha yaharibike, lakini mimi nikiwa kama kigogo cha ndani ya Kenya, nikiwa ni tajiri katika top 10, wewe maisha yako yako juu yangu. Ukipata mtu akikwambia neno kama hilo, wewe hali yako itakuwa namna gani? Wewe fikra zako zitakuwa namna gani? Dukuduku kiasi gani ambalo kwamba litabakia katika moyo wako? Utakuta ni hakuna, kwa sababu umepata mtu ambaye kwamba amekuchukulia na amekudhaminia maisha yako ya ndani ya ulimwengu, maisha yako ya masaa 24. Sasa ya Muslim, ikiwa huyo ni binadamu ambaye unaweza kumpa confidence namna hiyo, ambaye unaweza kumpa mategemeo kiasi hiyo, Je, yule Mola ambaye kwamba amemuumba yeye na akakuumba na wewe pia, kwa nini hatuwezi kumpa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala mategemeo yetu? Kwa hiyo yule ambaye ataacha yote yawe mategemeo yake na atawakuli yake iwe ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anasema fahuwa hasbuhu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekutosheleza. Unga wako uko kwake, sukari yako iko kwake, mafuta yako yako kwake, pesa zako ziko kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lako ni jambo moja peke yake, ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuhama na kuingia katika nukta nyingine ambao ni miongoni au ni miongoni mwa asbab za kumpa mwanadamu riziki, kwanza tufahamu ni nini maana ya kutawakkal ala Allah. Tusije tukatoka hapa leo tukasema bwana, tulikuwa tumeghaflika, nilikuwa nimepata shida, maisha yamepanda, unga haushikiki na mimi nina dukuduku kichwani. Lakini leo tumesikiliza khutba imamu akisema tawakkal ala Allah. Kwa hiyo mimi kutoka leo sitoki nyumbani, nakaa nyumbani kwangu niangalie shughuli zangu na mke wangu na watoto wangu, huku nikitawakkal ala Allah. Ehe, na kazi yako uliokuwa ukifanya kwa sababu tumeambiwa tumtawakkal au tutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya muslim, hadhihi mafahim khati'a, hayo ni mafahimu ambayo kwamba ni potofu, ni mafahimu ambayo kwamba si sawa, ni mafahimu ya makosa. Ni nini maana ya kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana ya kutawakkal ala Allah ni uchukue moyo wako uukusanye wote, uupige fundo mahali moja, uupige uukusanye katika kifungo kimoja, useme haya yote ninayoyafanya mimi, maelekeo yangu na mwenye kunipa na mwenye kunizuia na mwenye kuinua na mwenye kuinamisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kwa hiyo kwa nini nisiache kazi? Kazi yako usiache, fanya kazi, lakini ile kazi unaoifanya weka katika moyo wako kwamba kazi ni mujarrad wa sabab, walakinna almutasabbibu wallahu subhanahu wa ta'ala. Kazi ninayoifanya ni sababu ambayo taabadana bihi almaula subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametutaabadisha kwa kufuata asbab, lakini maelekeo yetu yawe ni kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Fanya kazi yako huku ukisafisha katika moyo wako kwamba mimi hii kazi hata kama nitaifanya kwa namna mzuri ambayo kwamba yawezekana kufanywa, lakini Mwenyezi Mungu asipoandika riziki yangu hapa, sina riziki. Huyu tajiri ambaye kwamba anamfanyia kazi, hata kama atanipenda kwa kiasi gani, hata kama atanitunuku kwa kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu asipoandika riziki yangu kwake yeye, basi hakuna riziki ambayo kwamba nitaipata. Hizi pesa ambazo kwamba nazipata ndani ya kila mwezi, malaki na mamilioni ambazo kwamba nazipata, lau yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozijalia kuwa ni riziki yangu hizi, basi hazitoninufaisha. Kwa hiyo fanya kazi yako, tajiri akikupenda shukuru na ufurahi, pesa ukipata shukuru na ufurahi, lakini zote hizo uzikunje kunje, uziweke kwamba hizi zote zatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tegemeo langu na mruzuku wangu na mpea wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yote ndiyo anaonipa. Hiyo ndiyo maana ya kutawakkala ala Allah. Lakini leo maana ya kwamba sisi tusipate riziki, ama hata riziki tukapata isitufae, ama hata ikitufaa haina baraka, maana yake ni kwamba sisi tumetoa nyoyo zetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumeelekeza nyoyo zetu katika kazi dukuduku. Asubuhi upate usingizi saa 11 ushatoka nyumbani, wakimbia kwenda wapi? Nenda kazini bwana. Kazi ndio riziki bwana, ule ndio unga bwana. Usipoenda kibarua kitamea nyasi. Kibarua kikimea nyasi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta nyasi za kumea katika kibarua, hakiwezi kumea. Haya ndio mategemeo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakapokuwa wewe ni dukuduku, nisikose kazi, ukiwa kazini wajidhalilisha, wachunga kwamba ya Rabbi nisije nikafutwa, jamani chungeni tusije tukakosa kazi. Ni kweli, fuata asbabu za kwamba mahali ulipopewa kazi, mahali ulipokuwa ndio riziki yako inatoka, paheshimu na uwe na ihtiramu nako, lakini usitoe maelekeo yako yote ikawa wewe utakufa wakati utakapofutwa kazi. Nataka ufahamu kitu kimoja, mahali yoyote unapofanya kazi, ukifutwa pale, fahamu riziki yako pale ishaondoshwa, ishaandikwa mahali mengine, mahali nyingine tayari iko inakusubiri. Lakini inapokuwa umeweka moyo wa kiudhaifu, umeweka moyo wa kwamba wewe hujui kutawakkal ala Allah, Ukifutwa kazi wewe utaanguka pale pale, utakufa. Itakuwa badala ya kufutwa kazi umfutwa na maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe moyo wako wote umeelekeza kwamba mimi kuishi kwangu ni hii kazi. Kuishi kwako si kazi ya Muslim. Kuishi kwako ni tawakkul ala Allah, na kuishi kwako ni maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Kazi ni sababu, mshahara ni sababu, tajiri ni sababu. Ikiisha katika kianda kile kazi yako, ina maana tayari ishaandikwa mahali ingine. Kwa hiyo mafhumu ya tawakkul ala Allah si kwamba ukakae nyumbani usifanye kazi, usimheshimu tajiri, usiheshimu kazi yako, usithamini kazi yako. La, Uislamu hausemi hivyo. Heshimu kazi yako na ujali kazi yako, na namna ulivyosikizana katika agreement ya kuandikwa kazi, fanya vile vile. Lazima uingie saa 12, ni lazima uingie saa 12. Usio ukalala nyumbani, ya bwana, mimi maelekeo yangu ni kwa Mwenyezi Mungu. Wao wasema saa 12, mimi nitakwenda saa 3, wakinifuta si mahali ingine iko kwako hakuna. Kwako iko pale ulipoandikwa. Heshimu yale maagizo uliopewa ya kazi, heshimu yale maagizo uliopewa na tajiri, pamoja na kumuheshimu yule tajiri ambao kwamba ndiye sababu ya maisha yako yanatoka kwake. Lakini lengo na shabaha ni kwamba wewe watawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kutawakkal ni kufahamu kwamba mimi riziki yangu anayenipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurauka kwangu, kwenda kazini, mshahara, tajiri, hizi zote ni asbab ambazo kwamba tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ataka tutawakkal kwake yeye. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, atakayetawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayemtosheleza na Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi wake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia, law annakum kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, lau mngalikuwa nyinyi mwaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwatawakkal kwa Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, basi Mola Tabaraka wa Ta'ala angewaruzuku nyinyi kama namna anavomruzuku kindege au kijuni, kwa wale wanaojua kijuni, lakini asiyejua kijuni ndege anajua kindege, wale vindege vidogo vidogo vile. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ala tara annaha taruhu khimasan wa taghdu bitanan, je, hamuoni kindege kwamba chatoka pale kinapolala kikielekea mahali hajui inaenda wapi? Akitoka akienda, anatoka akiwa hali ya kwamba tumbo liko empty kabisa, halina kitu, liko safi, liko fadhi. Lakini akirudi, anarudi hali ya kuwa yeye tumbo lake limejaa. Amefanya kazi gani? Amepata mshahara gani? Ameenda kwa kampuni gani? La, hakwenda mahali, lakini ameelekea, amefanya atawakkulu ala Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni mfano ambao mimi na wewe tumepewa kumwangalia hiki kiumbe ambacho kwamba ni kidogo, ambacho hakina manake kudra yoyote ya kuweza kupata lolote ambalo kwamba ni zito, lakini anapata kitu kizito ambacho kwamba wewe mwanadamu wakitafuta na wakipata kwa shida, ambayo ni riziki. Yeye anatoka akiwa katika kitundu chake ama katika kinyumba chake akiwa ni fadhi albatn, tumbo lake halina kitu, lakini akienda jioni anarudi akiwa tumbo limejaa. Maana yake ni kwamba ameenda akitawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam atuambia na mimi na wewe, lau na sisi tutakuwa na kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya kutawakkal, tutafanya tawakkul ala Allah ile ya uhakika kabisa, 100%, mategemeo yetu yawe ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Tabaraka wa Ta'ala angeturuzuku kama namna anavyomruzuku yule kindege. Kwa hiyo ya Muslim, kitu ambacho kwamba tupenda kukisema ni kwamba moja kubwa katika sababu za kumpa mwanadamu riziki ni kutawakkal ala Allah. Lakini leo katika wakati tulionao na maisha tunayoyapitia, akili zetu, macho yetu, masikio yetu yote yameelekea mahali ambapo kwamba sipo. Wewe kila asubuhi ukiamka, unga mfika ngapi? Kila asubuhi ukiamka, mafuta mfika ngapi? Ndio kila mkiamka mafuta yanzidi, kila mkiamka unga unzidi, kwa sababu ya ile dukuduku ambalo kwamba tumeliweka si mahala pake. Badala ya ukiamka asubuhi kujua mafuta yameelekea wapi, badala ya kuamka asubuhi unga umeelekea wapi, ukiamka asubuhi angalia moyo wako umeelekea wapi. Mimi nimeamka nimelala namna gani? Nikiamka asubuhi nimeamka moyo wangu uko hali gani? Ukiona moyo wako wa kupiga sehemu zingine za dunia, sema taadab ya qalbi, fanya adabu moyo wangu. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu.
Ukielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza hamu zote hizo ambazo kwamba wajitia za unga na mafuta. Ukiweka dukuduku la mafuta, ukiweka dukuduku la unga, baada hapo utafanya nini? Unao uwezo wa kuregesha unga, unao uwezo wa kwenda kupigana mafuta yarudi. Elekea kwa Mwenyezi Mungu ya Muslim. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutosheleza, inshallah atupe uwezo wa kuelekea kwake na atupe nguvu za kuweza kumwelekea kiukweli na kiuhakika, ili tuone nchi nzima imefaidika kwa ajili ya tawakkali yangu mimi na wewe insha Allah. Tukielekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mategemeo yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha unga kupanda 200, wacha kupanda 250, unga ukawa ni shilingi 1000 ya Muslim, ikiwa tawakuli yako ni kwa Mola utakula. Kwani unga ulikuwa shilingi 70 tulikuwa tukila, leo unga uko 250, twala ama tumekufa? Anayetupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Muslim. Tubadilisheni mawazo, tubadilisheni nyoyo zetu, tubadilisheni mawazo yetu, tuende mahali ambapo kwamba tumeumbwa kwa ajili yake na tumeumbwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye mtawala wetu, yeye ndiye mruzuku. Inna Allaha huwa razzaq, Mola ndiye mwenye kuruzuku ya Muslim. Petrol station hazikuruzuku, viwanda vya unga havikuruzuku, anayekuruzuku ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zile zingine zote zilizobakia ni sababu, lakini zile sababu zitakutesa inapokuwa wewe umeacha mahali yako sahihi. Mahali yetu sahihi ya muslimin ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Jambo la pili ya Muslim ambalo kwamba ni miongoni mwa mambo makubwa, maasbab kubwa za kufungulia wewe riziki ni silatur rahim, kuunga kizazi ambacho leo wengi katika sisi tumesahau na tumedharau na tumeacha, tumeenda kuvunja sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuunga kizazi. Leo tutakuwa wa kweli hapa sisi tu tulipo, ambapo hata watu 1000 hatufiki. Leo tutasema tusimame kwa ukweli, kila mmoja awe mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ana shida na arhamu wake, basi takriban sote tutasimama. Mimi nina shida na arhami zangu, lakini bwana mkosa si mimi, ni yeye. Tayib, ni sawa. Mimi bwana nina shida na babangu, lakini mkosa mbabangu. Tayib, mimi nina shida na mamangu, lakini mkosa ni mamangu. Sote hapa tutakuwa ni wenye kusimama. Ndio tukaona hizi hali ya muslimun zinakwenda mrama, ndio tukaona hizi hali zinakwenda kutupa dukuduku katika nyoyo zetu, kwa sababu tumevunja maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum 'uqba ad-dar jannati 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alayhim min kulli bab salamun 'alaykum bima sabartum fa ni'ma 'uqba ad-dar. Haya ndiyo maagizo na hizi ndizo ahadi anazozitoa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba watakuwa wakiunga kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha kiungwe, nacho ni kizazi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi ajalihi falyasil rahimah, yule ambaye kwamba atakuwa anaona raha ama anapenda anatamani kwamba an yubsata lahu fi rizqihi, ufunguliwe katika riziki yako. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye anapenda afunguliwe katika riziki yake, yule ambaye anapenda afanyiwe imbisat, afanyiwe bast, afanyiwe wasa katika riziki yake, wa an yunsaa lahu fi ajalihi, na aongezewe katika umri wake. Atakaye mambo haya mawili, ukitaka riziki yako izidi na ukitaka umri wako uzidi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anakupa kitu cha kufanya. Ma huwa ya Rasulullah? Anasema falyasil rahima, na aunge kizazi chake, kile ambacho kwamba sote tumekikata, kile ambacho kwamba sote tumekidharau. Leo ni wangapi ndugu na ndugu hawazungumzi? Leo ni wangapi dada na dada hawazungumzi? Leo ni wangapi mtoto na mama hawazungumzi? Leo ni wangapi mtoto na baba hawazungumzi? Ni mengi, si maneno ya kubahatisha wala si maneno ya kuzua, ni kitu ambacho kwamba lau Mwenyezi Mungu angetupa uwezo tukasema wacheni leo tufanye research, leo tufanye fahas, leo tufanye bahath hapa hapa tulioko, kila mmoja awe mkweli na moyo wake, kila mmoja awe mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambaye ana shida na arhami zake asimame. Tungesimama sote. Mwenyezi Mungu atuokoe ya Rabb, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atusamehe madhambi yetu na atutoe zile sehemu ambazo kwamba sizo tulivyozielekea, Turudi tuelekee zile sehemu za usawa ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzielekea. Leo tumekaa, maisha yamepanda, shida zimeenea, sijui ile imepanda, ile imeshuka. Sipo tunapokwenda ya Muslimun, tuangalieni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuyafanya na ametupa na ahadi, ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala hana lazima kunipa mimi na wewe ahadi kwamba eti ukifanya hivi nitakupa hii. La, sisi ni ibad khulas, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasafi, hatuna haki yetu yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tuna haki kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyotuwekea haki ya mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kauli ambayo kwamba waliozungumza si kauli mu'tamad. Mwanadamu hana haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanadamu hana haki kwake yeye kwamba atamdhulumu. La, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu kumdhulumu, bali amekuumba akustareheshe leo ulimwenguni na kesho katika an-naimul abad, uhai wa milele, na katika starehe ambazo kwamba hazivunjiki na haziharibiki. Lakini sisi wenyewe ndiyo tunajidhulumu nafsi zetu, tumeelekea pasipokuwa ni sawa, tumeacha mahali ambapo kwamba ni sawa. Sisi tumeambiwa tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, hatuko. Sisi tumeambiwa tufanye silatu rahim, hatuko. Yale ambayo tumeambiwa tuyafanye sisi ndio tuloyaacha. Basi hata afadhali ungekuwa tuambiwa fanya hivi na hujui nini itatokezea. Lakini sisi tuna shida ya riziki, sisi tuna shida ya maisha, ambapo suluhisho tunalo katika dini yetu. Elekea kwa Mwenyezi Mungu, mafuta yakapanda milioni 1, wewe utakula vizuri na hutokuwa na dukuduku. Elekea kwa Mwenyezi Mungu, unga ukapanda milioni 2, utakula bila ya dukuduku, madamu umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unga kizazi ikawa watu wote hawali duniani, wewe utafunguliwa katika riziki yako. Unga kizazi ikawa watu wote wanapata shida duniani, wewe utapata raha. Shida yako nini ni sasa ya Muslim? Mwenyezi Mungu atuelekeze katika yale ya usawa, atuelekeze katika yale ambayo kwamba tumeletewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nukta ya pili ambayo ni miongoni mwa asbabu kubwa za kutufungulia sisi riziki zetu na kutufanyia sisi maisha ni sahali, tukitoka hapa, kutoka sasa tunaposikiliza mazungumzo haya na kutoka hapa anapomzungumza mzungumzaji, tuwekeni nia zetu kwamba wale tuliokosana nao, wale tulioudhiana nao, twende tuombaneni msamaha, nitanusuru maisha yangu na yeye atanusuru maisha yake. Lakini ikawa ni kweli ustadhi, tumesikiliza mazungumzo na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, sisi tuyakubali, lakini ni ngumu ustadhi, yule bwana vile alivyonikosea, basi mimi hata nikakueleza ustadhi, wewe mwenyewe utakasirika. Ni kweli wewe utakasirika na ustadhi atakasirika, lakini tubaki tukiwa na dukuduku la maisha. Ikiwa tumekubali kuwa namna hiyo ni ngumu, na ni kweli ni ngumu, lakini tukubali kwamba ile ni ngumu, hatuwezi kurudi kwamba na msamaha. Maana yake ni kwamba tumekubali unga pale ulipo sipo na upande zaidi. Maana yake ni kwamba tumekubali tarehe 14 inayokuja mafuta ya pande zaidi ya Muslim. Mwenyezi Mungu atuelekeze katika usawa, atuweke katika asbab, na wale ambao kwamba watafanya yale mazuri, wale wasiofanya wataruzukiwa vile vile kwa asbabu zao na kwa baraka zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia wale ambao kwamba ni wazuri hata kama ni kidogo, basi wale wazuri wakapewa baraka, wakapewa rahma, na zile rahma na uzuri zikaenea kwa wale ambao kwamba ni wabaya, kwa baraka za wale wazuri. Mfano ni katika swala, tunapokuja msikiti mzima tukaswali hapa, tumejazana msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia swala ya imamu. Inaposihi swala ya imamu, basi swala zote Mwenyezi Mungu huzikubali kwa ajili ya swala ya imamu mmoja peke yake. Hata nyote ikawa mmeswali lakini hamkuswali. Inapokosekaniwa swala ya imamu huangaliwa safu ya kwanza, nani swala yake imekamilika. Ikipatikaniwa mtu mmoja, basi msikiti mzima hukubaliwa swala yao. Wa hakadha ikosekana safu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Tupate kufahamu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hana haja na shida zetu ya Muslim. Mwenyezi Mungu hana haja ya kututia tabu, lakini Mwenyezi Mungu ataka aone kwamba ndani ya ulimwengu bado wazuri wapo. Anataka aone bado ndani ya ulimwengu wale wa kufahamu mazungumzo na kuyafuata mazuri bado wapo. Kwa hiyo mimi na wewe na mwingine kama sisi akijitahidi katika kusimamisha asbabu za kwamba riziki ziwe sahali, inshallah taala ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili tutaona maisha yamebadilika. Na haya ni maneno ambayo kwamba yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ni maneno ambayo yanatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Tunaposimama hapa kuzungumza, hatutoi hadithi za Bunuwasi, hatutoi mazungumzo ya kupanga, hatutoi mazungumzo ambayo kwamba yako nje ya dini. Ni aya ambazo kwamba ni za Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Tuelekeni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ili atutawale na ili atutosheleze, ili atupe wasaa ndani ya nyoyo zetu, ili atie barafu katika nyoyo zetu, hata mafuta yakipanda tusisikie, hata unga ukipanda nikaona umepanda milioni nisiwe na habari, kwa sababu mimi nimemwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unga ukipanda nitakula, unga ukishuka nitakula, kwa sababu anayekulisha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya tawakkul. Lakini unapokuwa wewe umeelekea kazi, unga ukitoka 250 ukienda 300, hizi kazi zenyewe bwana ndio zinazotulisha, mshahara ni ule ule, lakini unga wapanda. Kwa hiyo dukuduku la kujaa, kwa sababu kazi haikutoshelezi kununua maisha. Lakini leo itakuwa mwelekeo wako ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa ni sawa, unga ukipanda, unga ukishuka, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutosheleza. Tuunge kizazi ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwamba ni hatari sana kukata kizazi. Walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi. Unajua tokeo ni nini? Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Mwenyezi Mungu atuokoe na laana zake. Mwenyezi Mungu atuepushe na ghadhabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokata kizazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaokata kizazi wale wana laana na wale wana marejeleo mabaya. Nani atakala naye Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna anayetaka naye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayetaka maelekeo mabaya siku ya Kiyama? Hakuna hata mmoja. Lakini walladhina yasluna ulaika lahum uqba dar, wale ambao kwamba unaunga kizazi, wale wana nyumba nzuri, wana nyumba njema kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wana neema na furaha na thawabu na ajira ambazo kwamba hazikatiki. Mwenyezi Mungu inshallah tuelekeze, na maudhui ya asbabu riziki ni ndefu inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa tena afya, wiki ijao tutamalizia mada hii ili tuangalie mada zingine. Lakini maksudio kama tunavyosema si mujarrad wa kwamba umekuja msikitini maal jamaa, watu wameenda na mimi nimekwenda, imamu amesema pale, amepiga kelele mpaka sauti imekauka, kisha tumeenda zetu. Mimi mwenyewe ninayezungumza lazima niweke akilini, niliambia watu kitu fulani, mimi lazima nifanye kwanza katika moyo wangu, niweke kwamba lazima kutoka leo nitawakkal ala Allah. Kutoka leo niliokuwa na shida nao katika silatul rahim, hata kama wao ndio wakosa, mimi nijivunje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na anayejivunja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humuinua. Na wewe ukiinuliwa na Mwenyezi Mungu, nani mwenye kuweka chini ya Muslim? Lakini haya hatuyajui wala hatuyataki. Sisi twafuata nufusi zetu mbovu. Neema zote za Mola Subhanahu wa Ta'ala alizotuwekea katika mafunzo yake sisi hatuangalii. Mimi ni mujarrad wa kwamba Mwenyezi Mungu ameniumba niko katika dunia, kwa hiyo maisha ni yangu mwenyewe, hakuna mtu atakayenipangia maisha yangu. Kwa hiyo yule ameniudhi atanijua mimi ni nani, yule hanithamini atanijua mimi ni nani, yule hakunialika atanijua mimi ni nani, yule alinikosea atanijua mimi ni nani. Ya Muslim, ma hakadha alhaya, ma hakadha alakhlaq. Akhlaq haziko hivyo. Angalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam namna alivyoudhiwa, lakini baraka ya kusubiri kwake ndio sisi na leo tukapata dini. Leo si subra ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, leo si tabia yake nzuri, leo si usamehevu wake, leo si kutupa yale ambayo kwamba amefanyiwa mabaya, tusingepata dini hii. Ingekuwa na yeye amekwisha na yeye ameacha na ya Rab. Yani ni shida yote hii, wale wanipiga, wale waniwekea uchafu, wale wanitukana, yani ni shida ya Rabbi, angalia mtu mwingine umpatie dini yako. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alitupa mafunzo ya subra, alitupa mafunzo ya kusamehe. Fa'fu anhum wasfah, samehe na usahau na uwape udhuru, kisha uangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufuata yale ambayo kwamba tuyasikiliza na tuweze kuyafanyia kazi, ili kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukayakute katika mizani ya hasanati zetu. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.